Mpango wa shetani ni kuhakikisha kwamba mwanadamu anapotea kabisa. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba Mungu ana mpango wa kumwokoa kila mwanadamu mwenye roho ya unyenyekevu, mwenye moyo wa nyama. Ana mpango wa kumwokoa kila atakayeisikia sauti yake ambayo ipo katika maandiko. Kupitia maandiko matakatifu tutakwenda kulitambua kanisa la Mungu la kweli. Wote ambao wanatajwa kuwa na kazi katika kulifundisha neno la Mungu ni lazima tuwachuje katika maandiko matakatifu, kwa sababu ndiyo msingi wa imani halisi ambayo inamwelezea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ni wazi kabisa Biblia inathibitisha kwamba Mungu hakuwa na mpango wa kuwepo kwa dini nyingi. Mungu hakuwa na mpango wa kuwepo kwa madhehebu mengi. Mungu mpango wake ulikuwa ni kuwepo kwa imani moja yenye kumwamini yeye peke yake, Mungu mmoja, lakini pia yenye ubatizo mmoja.